Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Jamii moja inayokumbwa na hatari ya kutokomea katika kaunti ya Kilifi imepata afueni ya maji baada ya kupata maji ya mifereji kwa mara ya kwanza tangu uhuru. Jamii ya Watha ni jamii ya watu wachache mno wanaoishi katika kijiji cha Chamari na hali yao ya maisha ni ya kutegemea uwindaji. Tobias Chanji anaarifu.
Kwa jamii ya Watha ni historia kupata tone la kwanza la maji freshi katika kijiji cha Chamari, eneo bunge la Magarini. Vigelegele vinapigwa ishara kwamba kiu ya mwisho imekatwa.
Sisi tunasikia amani na furaha kutoka tarehe ile gavana amekuja kufungua maji, kwa sababu ni kumbukumbu la ajabu. Kutoka nchi hii ya Chamari iumbwe, hatujaona maji ya mfereji yakiingia mtaa huu, na magavana walikuwa wengi ambao wamekuja wakapita, hata aliyefuatana na ni Kingi hatujamuona akileta chochote, wacha maji hata kitu kingine.
Kijiji hiki kimetawaliwa kwa kiwango kikubwa na jamii ya Watha ambayo inakumbwa na hatari ya kutokomea kutokana na uchache wao na mila na desturi za karne ya jadi. Vilevile wameshiriki maandamano kupinga tetesi kwamba mabomba pamoja na mifereji hii haina maji.
Hakuna habari kama hizo huku kwetu, tumetulia, maji tumepata, na ni miaka mingi tangu dunia iumbwe hakujawahi kufika maji ya mfereji. Leo hii tunakunywa maji ya mfereji.
Kwa hivyo sisi yale ambayo yalikuwa tunayalaani, tunajua kwamba waliongea hayo mambo ni wapotofu, hawakujua, na hata wao sisi hivi tuna mpango wa kukutana wao watuambie hasa huyu mtu alitoka wapi, nia yake ilikuwa nini, kutuharibu jina kama wakaji wa Chamari kusema tulalamika. Kama tunakulalamika, tuna njia nyingi gavana alitupatia. Injinia wa maji wa hapa Magarini ni kijana kutoka jamii ya watu.
Mradi huu wa maji ni wa urefu wa kilomita 19 kuanzia eneo la Marafa hadi Chamari. Na kwa mujibu wa Omar Said ambaye ni waziri wa maji kaunti ya Kilifi, kutajengwa vibanda vingine 10 vya maji.
Kwa kila kilomita moja moja tumeweka tanki ya water point ambayo ni tanki za maji na wananchi wanaweza kupata maji. Na tumepanga water rationing program ambayo tuko nayo ambayo tunaweza kusupply area hii ya Chamari mara tatu kwa wiki. Kama nilivyosema, siku ya Jumanne, siku ya Alhamisi na siku ya Jumapili tunaweza kupump maji kuleta hii area hii ya Chamari. Tunajua ile kiwango ambao maji ambao tuko nayo ni kiwango ambao ni kiwango ambao kiko haba. Kwa hivyo lazima tugawanye scarce resource kwa kila mwananchi wa area hii ya Magarini.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kilifi.